Tulianza na mbolea za ruzuku jumla ya tani 1700 na Mheshimiwa DC leo tumepokea tani 10 sawa na kilo 10,000 za mbegu za alizeti kwa ajili ya wananchi wetu. Mbegu hizi zimenunuliwa kwa asilimia 100 na Mheshimiwa Rais na zinasambazwa na Wakala wa Mbegu Tanzania ASA. Tunakushukuru sana kwa niaba yake.
Tumeanzisha viwanda mbalimbali kupitia wadau. Kwa hiyo ukamuaji wa mafuta ya alizeti utafanyika hapa hapa, lakini pia mashudu yatatumika katika kuboresha mifugo. Hivyo kutakuwa na multiplier effect kutokana na uzalishaji mkubwa wa alizeti ambao utafanyika katika halmashauri yetu.
Nitoe rai kwa wanamlele wote kuchangamkia fursa hii ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wanachukua mbegu kwa wakati na wanakwenda kupanda. Nia na madhumuni ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na lishe bora kama alivyosema mkurugenzi, lakini tuondokane na magonjwa. Hatuwezi kutaja mafuta mbalimbali, lakini mafuta haya ambayo yanatokana na alizeti ndio mafuta ambayo hayana cholesterol, ni mafuta ambayo ni bora tangia kupandwa kwake, kuvunwa, kukamuliwa, huhitaji kuweka hata dawa moja kwenye mafuta hayo. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ni salama sana kwa matumizi yetu. Kwa hiyo tukilima kwa wingi, na bahati nzuri na mimi ni mkulima wa alizeti, tukilima kwa wingi pia jamii yetu itaondokana na utapiamlo ambao unakithiri katika maeneo yetu. Lakini pamoja na hayo, tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, alituelekeza kuhakikisha kwamba tunatafuta mbegu, na nimpongeze mkurugenzi kwa sababu amepambana kuhakikisha kwamba mbegu hizi zinafika hapa. Lakini washukuru wenzetu ASA ambao ndio wakala wa usambazaji wa mbegu Tanzania. Niwashukuru sana na munifikie salamu kwa Dr. Sofia kwa sababu ndiye DG wa ASA Tanzania. Munifikie salamu za dhati kabisa kwa Dr. Sofia kwamba tumepokea mzigo huu na sisi ile multiplier effect ambayo anategemea kuiona katika kilimo ataiona. Sisi tumepokea sasa hivi, tutawaalika sasa mje kwenye mashamba yetu kuona namna ambavyo wananchi wetu wa Mlele wamepanda alizeti na ambao watanufaika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana ASA, lakini kipekee kwa kupewa dhamana hii, lakini kipekee nimshukuru sana Waziri wa Kilimo. Amekuwa anajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila kuchao kilimo kinashika kasi kubwa sana. Tumshukuru Mheshimiwa Bashe kwa namna ambavyo amefanya kazi ya kusambaza na kutoa maelekezo kwa kupata mbolea. Sisi tumeipokea, na swala sio kupokea tu, tutahakikisha kwamba tunaipanda. Nitoe tu maelekezo kwa wenzangu wa halmashauri, kila ambaye atapewa nani mbegu, tuhakikishe tunamjazisha fomu, isije katokea kesho mtu kachukua alizeti, kachukua mbegu, kesho kutwa tunaisikia ameenda kukamua mafuta, itakuwa kichekesho. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunamgawia fomu mkulima, lakini kikubwa mkagawe pia kwenye taasisi zetu. Tuna mashule yana mashamba makubwa sana. Kwa hiyo ni wakati pia kuhakikisha kwamba tunaboresha lishe shuleni, mashuleni, tupeleke sekondari pamoja na shule zetu za msingi. Lakini hata taasisi kama zipo zinahitaji za kidini tuzipatie. Ndio wakati wenyewe wa kujimwamba fai na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesababisha Mama Samia tujimwamba fai sasa kwamba mbegu tunayo. Kwa hiyo nitoe rai tu na nitoe hamasa kwa wakulima wote, nitoe hamasa kwa wakuu wa taasisi wote, viongozi wa dini ambao wanahitaji mbegu. Ni wakati sasa wa kuwasiliana na mkurugenzi mtendaji ili tuwape mbegu bure, wala hutakiwi kutoa hata shilingi. Tunachokihitaji ni wewe uzalishe upate pesa.